Ummy Mwalimu amehudumu katika nafasi mbalimbali za uwaziri tangu alipoanza siasa, ikiwa ni pamoja na nafasi za naibu waziri katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na Wizara ya Sheria na Mambo ya Katiba na Wizara ya Afya hadi usiku wa Agasti 14, taarifa kutoka kwa rais ilipokuja bila jina lake. Kabla ya kuingia kwenye siasa, safari ya Ummy Mwalimu ilianzia kwenye uwanda wa sheria. Alipata shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alipata pia shahada ya uzamili ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini mwaka 2001. Kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2010 alifanya kazi katika mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali katika nyanja za sheria. Safari ya Ummy Mwalimu kisiasa ilianza mwaka 2007 alipojiunga na Chama cha Mapinduzi na kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. Mnamo mwaka 2010 Ummy Mwalimu aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum wa wanawake katika Bunge la Tanzania, ambapo alihudumu kwa miaka 5. Kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2014 alikuwa naibu waziri Ofisi ya Rais Mazingira na baadaye naibu waziri katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Pia alihudumu kama naibu waziri katika Ofisi ya Makamu wa Rais na Wizara ya Sheria na Mambo ya Katiba. Mwaka 2015, baada ya kushinda urais wa awamu ya tano, hayati John Pombe Magufuli alimteua Ummy Mwalimu kuwa waziri wa afya, ambapo alitekeleza sera zinazolenga kuboresha ufikiaji wa huduma za afya katika maeneo yote mijini na vijijini. Katika kipindi chake cha utawala, alitambuliwa kwa kutetea haki za wanawake, hasa juhudi zake za kumaliza ndoa za utotoni, na kubwa zaidi, Ummy Mwalimu anakumbukwa kama waziri wa afya jasiri aliyesimama kuhimiza mapambano dhidi ya janga la kidunia, mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19, yani COVID-19, uliotokea kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Mwaka 2021, baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa waziri katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kabla ya kurejesha tena Wizara ya Afya mnamo Januari 8 mwaka 2022, baada ya kuundwa kwa wizara mpya ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, ambayo hapo mwanzo ilikuwa ndani ya Wizara ya Afya, na akahudumu nafasi hiyo hadi usiku wa Agasti 14. Licha ya mchango wake, kuondolewa kwake na Rais Samia Suluhu Hassan kunaashiria mabadiliko makubwa katika mandhari ya kisiasa ya Tanzania, huku akimaliza kazi yake ya muongo mmoja katika nafasi mbalimbali za baraza la mawaziri na bungeni. Sauti mbalimbali zimesikika, kila mtu akijiuliza, je, huu ndio mwisho wa safari ya Ummy Mwalimu kisiasa au kuna jambo jingine zuri mbele limeandaliwa?
ST Bongo, nyumbani kwanza.